Habari ya asubuhi Mtanzania mwenzangu, na karibu katika mapitio ya magazeti yanayoandika habari za michezo kwa hapa Tanzania. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 2023. Karibu sana. Kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Maxi awatoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 kafu. Vita ya majirani ipo CECAFA. Maino kuoga noti Man United. Kumekucha, Benchika abeba winga, aipiga bao Yanga apewa miaka 2. Arsenal yaweka rekodi Ulaya. Mbeya Derby mbona kitawaka. Ligi kuu kesho ni Mashujaa na Tabora United saa 10 kamili jioni. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tuangazie kunako gazeti la Za Spoti. Gazeti hili linaanza kwa kusema kwamba Lewandowski kuachwa baka, Newcastle yaendelea kuitesa Man U. Hii imeenda ni ishu ya Lewandowski kuachwa baka. Katika gazeti la Nipashe, Gamondi akubali kwa Al Ahly, sasa aipania Medeama. Auchambua mchezo huku akieleza. Odegaard ataka ubora zaidi. Benchika atoa sababu Simba kukosa ushindi Botswana. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zile za michezo. Katika gazeti la Za Sport toleo maalumu, Benchika tulistahili ushindi. Onana hatarini kufungiwa chini ya sheria za FIFA. Gamondi ajipa matumaini Yanga, kanuni za iondoa Zanzibar CECAFA under 18. Juma bado aota ubingwa PBZPL. Ni ligi kuu ya soka kule visiwani Zanzibar. Hilo ni Za Sport toleo maalum. Kunako gazeti la michezo la Zanzibar Leo, mtangazaji Richard wa CNN azindua bonanza la utamaduni Pemba. Kocha Kundemba alia na wachezaji. FIFA yaifutia adhabu Simba. Juma ajipa matumaini KMKM. Kanuni za iondoa Zanzibar CECAFA under 18. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Tuangazie kunako gazeti la Majira, michezo na burudani. Yanga matumaini yote kwa Medeama CAF. Benchika, Simba bado ina nafasi kutinga makundi CAF. Hajalizishwa na matokeo, sasa ruksa kufanya usajili. Hilo ni gazeti la Majira kunako kurasa zile zinazoandika habari za michezo. Tuangazie gazeti la Taifa Tanzania michezo. FIFA yaifutia Simba adhabu ya Sako, sasa ruksa kusajili. Dr. Kikwete wa Tanzania, fanyeni mazoezi kujiepusha na gharama za maradhi. Melis Medo, wachezaji Dodoma Jiji wameridhika. Umiliki wa vilabu vingi tishio kubwa la soka. Simba na Yanga hakuna kuzubaa tena kimataifa. Ten Hag akomaa kumzuia Onana asiende AFCON. Luis Zambutu akata utepe uzinduzi wa Extra Bongo. Msemo wa siku, kama dunia tambara bovu, chukua udekie. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania michezo. Tuangazie kunako gazeti la Jamvi la Habari Sport. Baba Levo aikataa albamu ya Harmonize, asema ni mbaya. Simba sasa ruksa kusajili. FIFA yaifutia adhabu baada ya kulipa fedha za mauzo ya Sako. Mwamuzi azua gumzo Championship. Issue iko hivi. Nunua gazeti la Jamvi la Habari Sport upate kujua nini kilitokea.
Ancelotti awapiga mkwala waandishi wa habari. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sport. Kunako gazeti la Machinga Sport, FIFA yaifutia Simba adhabu baada ya fedha za mauzo ya Sako. Mashabiki wa Yanga waongeza matumaini. Buswita aing'arisha Namungo FC dhidi ya Dodoma Jiji. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Tuangazie gazeti la Dira ya Mtanzania michezo. Fedha za mauzo ya Sako, FIFA yafutia adhabu Simba. Gwiji wa tenisi duniani John McEnroe aungana Waziri Kairuki kwa chakula cha jioni. Aungana na Waziri Kairuki kwa chakula cha jioni. Wafanyakazi Barrick Bulyanhulu washiriki mbio za kutokomeza malaria. Buswita aing'arisha Namungo FC ikichapa Dodoma Jiji. Hilo ni gazeti la Dira ya Mtanzania Jumatatu ya leo ya Disemba 4, 2023. Kunako gazeti la Mwanahabari michezo, John Selo na familia yake waungana na wadau wa utalii nchini kwa chakula cha usiku. FIFA yaifutia Simba adhabu. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo. Tuangazie gazeti la Tanzania Yetu michezo. Real Madrid wamtaka Xabi Alonso. Simba ruksa kusajili. Tottenham wamuwinda Phillips. Lewandowski kuachwa Baka. Man City jicho kwa Echeverri. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu michezo. Kunako gazeti la Sport Tanzania leo, Yanga nguvu sasa kwa Medeama. Twiga Stars yaifuata Togo na matumaini. Durant atinga 10 bora ufungaji NBA. England yapangiwa vibonde Euro 2024. Boli freshi Benchika achukia matokeo. Nukuu ya leo kunako gazeti la Sport Tanzania leo, niamini malipo hayawezi kuwa makubwa bila mapambano. Hilo ni gazeti la Sport Tanzania leo. Kunako gazeti la Habari Leo michezo, FIFA yaitoa Simba kifungoni. Lulu Diva chipukizi wapewa ushirikiano. Gamondi tulijiamini sana Namungo ya tamba nyumbani. Kocha Simba alia na sare. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo. Na kwa nukta hiyo niseme tu kwamba tumefikia mwisho wa upitivu huu wa habari katika kurasa za mbele zinazoandika habari za michezo pamoja na zile kurasa za mwisho kabisa kunako magazeti mengine ambayo sio ya michezo. Nikusihi tu uendelee kufuatilia chaneli yetu ya Sultani Uwezo, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale tunapozipandisha. Zaidi ya yote niseme tu asubuhi njema.